Kazi kubwa tunayo tarehe 20, tutampokea sasa mapokezi rasmi ya kimkoa. Ratiba itaanza saa 1:30 katika viwanja ama ofisi za CCM mkoa wa Ruvuma. Atapokelewa hapa. Ninawakaribisha wananchi wote, wanachama na wasio wanachama, kuja kumpokea katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emanuel John Nchimbi siku ya tarehe 20 kuanzia saa 1:30 kwenye ofisi zetu za CCM mkoa wa Ruvuma. Tukishampokea hapa atafanya kikao cha ndani na viongozi wa ndani, lakini baadaye atakuwa na halmashauri kuu maalumu pale Bomba Mbili. Lakini kuanzia saa 7 kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara utafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Matarawe. Mkutano huu haujawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wananchi wanaotoka Songea na maeneo jirani siku ya tarehe 20 Jumamosi kuanzia saa 7 katika viwanja vya Matarawe. Kwenye mkutano huu tutakuwa pia na wasanii mbalimbali. Tayari tutakuwa na Tundaman, nyinyi mnamfahamu, ni msanii wa kizazi kipya wa muda mrefu, lakini pia tunaye Manifongo. Hawa pia tutakuwa nao katika mkutano wa hadhara pale Matarawe. Kama ambavyo mnafahamu, katibu mkuu yuko na baadhi ya wajumbe wa secretariat. Yuko na mwenezi, lakini yuko na katibu wa organization. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara, viongozi hao watazungumza pale. Atakuwa akitolea ufafanuzi masuala mbalimbali ya kinchi. Katibu mkuu wetu atakuwa na ziara ya kikazi tena katika wilaya ya Nyasa. Ataondoka hapa asubuhi, atakwenda mpaka kijiji cha Mbaa wilayani Nyasa, kule atawasalimu wananchi, lakini jioni atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara Mbamba Bay. Kwa hiyo pale Mbamba Bay niwaalike tena wananchi kutoka wilaya ya Nyasa tarehe 21 kuanzia saa 7 mchana katika viwanja vile vya bandari pale Mbamba Bay Nyasa, tutakuwa na mkutano mkubwa wa aina yake. Baada ya tarehe 21, tarehe 22 katibu mkuu atasogea mpaka wilaya ya Mbinga. Tarehe 22 atakuwa na kikao na viongozi asubuhi, lakini tena kuanzia saa 7 mchana atakuwa na mkutano wa hadhara katika viwanja vya CCM pale Mbinga mjini. Atapumzika Mbinga. Itafuata tarehe 23 atakuwa na shughuli maalum na tutamwaga rasmi tarehe 24 asubuhi hapa ofisi za CCM mkoa.